When it comes to feeding, Achoki mixes all types of fodder that he has grown on his farm. He also adds supplements on the cattle's feed. This, he says, is so as to increase the milk production.
Faida kubwa iko kwa Boma Rhodes sababu hii Napier ukipanda mingi itapita na inakomaa. Na watu wengi hawajui vile wanaweza chunga hii Boma Rhodes. Boma Rhodes kukauka yake mpaka uende kuweka kwa store, saa zingine unapata imeoza. Kwa hivyo hii nimependa hii sana kuliko Boma Rhodes.
Achoki also grows crops such as maize, beans, bananas, and fodder grass on his farm.
Shamba hii nilipata ikiwa hakuna kitu kama desert, lakini nilianzia kulima mahindi. Nilikuwa nalima mahindi shamba ni eka 8.5. Nikalima mahindi wakati huo ikakuwa ni shida sana, bei ikapotea shilingi 3 kwa korokoro, na nikakaa na mahindi hapa gunia 200. Nikaona ni hasara, nikapanda chai. Hii shamba yote vile mnaona, nilipanda chai karibu yote, nikawacha eka 1.5 ya compound peke yake. Hata penye tulikuwa hapa ilikuwa ni chai. Chai ilikuwa inafanya vizuri sana wakati huo. Hiyo chai nilikuwa napata pesa kwa KTDA vizuri. Nikaona kama kumeharibika na bei, nikakuja nikaenda kwa estate, nikapatiwa namba huko, nikaanza kupima chai hii yangu na kununua ingine kutoka nje. Hiyo chai naye pia ikaharibika hapo ndani kwa estate. Ndio nikaamua nikang'oa hii shamba yote ilikuwa hiyo, iko hiyo ndizi, hii majani na viwanja na hii miti.
Apart from the variations in tea prices, the other challenge that Achoki says he faced on his tea plantation is that of lack of casual workers.
Sasa chai unapata inakuwa mingi kwa shamba, watu wameenda estate, hiyo chai kunipatia faida. Ndio nikaamua nifuge ng'ombe na nipande ingine miti. Hata shamba zingine niko naye huko nje sana. Mimi ni mkulima wa miti, niko na miti zaidi ya eka 15 na imekuwa size kama hii tu, na ingine ni kidogo.
It is from trying out the different farming ventures that Achoki ended up growing fodder grass for subsistence use and sale.
Hapo zamani kidogo nilikuwa naenda kutoa hii majani Nakuru, nabeba na gari, mimi naleta hapa nakuja na nalisha ng'ombe. Sasa nikaona hakuna haja kwenda kutoa nyasi Nakuru na niko na shamba, nyasi inafanya mzuri hata kushinda hiyo ya Nakuru. Ndio sababu niliamua kupanda hii nyasi ya Boma Rhodes. Uzuri ya hii majani, ukikata unaenda unafunga, nafunga mzuri, japokuwa sina na hiyo vitu ya kufunga, lakini niko na sanduku yake nitawaonyesha. Kuna sanduku yake mimi nakuja nafunga, ile ingine napatia ng'ombe, ingine ninauza napata hata pesa kutoka huko. Hata pesa inaenda kwa watoto school fees, pesa ingine mimi nanunua chumvi. Hii nyasi iko na faida. Hii nyasi inaitwa Boma Rhodes.
We are also planting hay, like at Kineni, and we expect that this one will assist us to, you saw hay there, but I'm getting that one from when I got from Kineni, it was not enough. Then I got from Gipsy's land here. There is one friend of mine who is doing it. And at Kineni and also from Narok. That's where I'm getting my... Those animals eat a lot of that stuff, particularly now that it is dry, they eat a lot.
Boma Rhodes is a drought-tolerant perennial grass that grows up to 90 centimeters high and is very good for hay production. It is the most common type of fodder that is currently being planted in the country. It prefers loose textured loam soil of volcanic origin, but it can also be undersown with oat or maize.
The crop's propagation is normally by use of seeds, but stolons, that is creeping stems that have nodes that have the ability to develop roots, and root splits can be used on small plots. It reaches maturity for grazing at 4 to 6 months after planting, and its highest production is in the second year.
Hii Boma Rhodes tulipokuwa tunatembea upande ya Nakuru hapa Molo, kulikuwa na hii Boma Rhodes na kulikuwa na nyasi nyingine ambaye siwezi kutamka jina yake, sijui vizuri. Wakati nilikuwa nanunua hii Boma Rhodes na ile nilikuwa naona kama hii iko na maana kwa ng'ombe na iko na maziwa, lakini zile zingine zilikuwa kama hazina, sijui tunaweza kusema ni protein. Niliona kama ile ni nyepesi, hii ni mzito, ndio nikaamua kufanya hii. Na naonesa ng'ombe ikikula hii nyasi na kunywa maji mingi, hata ukipatia chenge kidogo unapata umekamua ng'ombe. Kwa hivyo faida yake mi naona ni maziwa.
Boma Rhodes are extremely adaptable to a wide range of ecological conditions, hence can grow in most parts of the country. The grass is usually established on a compact seedbed. The main reason for this is so as to ascertain that most levels of planting are uniform and that the seeds do not go far deep. Seeds are available from leading producers in the country, and after the first batch, one can subsequently make their own seeds from this lot.
Wakati ya kupanda hii tunaenda mahali Kenya Seed. Nunua hiyo kapaketi kamoja kama ni kilo, sijui ni kilo moja, ni kitu kama shilingi 900. Sasa kupanda mimi natengeneza shamba inakuwa mzuri vile mmeona hii iko. Halafu mimi ninaweza weka mitaro kwa laini vile mmeona nimeweka. Halafu unaweka kupanda ni rahisi sana, lakini usiweke mchanga mingi. Ukiweka mchanga mingi pengine ile ingine haitatoka. Ni kama wale wamama wa zamani walikuwa wakitengeneza maneno ya kupanda wimbi, unatengeneza shamba namna hiyo. Mpaka kutengeneza shamba ikae laini.
Unlike other crops that require farmers to weed and apply fertilizers, Achoki affirms that he only applies manure and fertilizer once during the planting season. He then leaves the grass to grow to a reasonable size that can be harvested.
Kuna mahali niko na zero grazing, hiyo manyoya inakuchanga hata mpaka hapa, lakini sana sana natumia mbolea safi na nikiona imelegea. Lakini sasa hapa kwetu naona iko rutuba, hata si naona kama hainichukui mbolea mingi kwa kuweka. Ni sana sana napitia na mbolea safi hii ya maji.
The biggest challenge that Achoki faces on his fodder farm is that of not having the correct harvesting machinery. Hence, he affirms that he spends a lot of time while cutting down the grass.
Mimi kusaa panda kama hiyo ya juu, kitu ilikuwa inanisumbua sana ni kukata. Unajua inakuwa haraka. Na ikisaa kuwa wakati ya kukata, mimi nilikuwa natumia watu. Natumia kama linga ama panga, lakini panga nilikuwa naona inang'oa. Lakini kukata inachukua muda na inakuwa expensive. Sasa nilikuwa nimeona kwa simu, kwa WhatsApp, nilikuwa naona mashine nyingine ndio nataka kupanga, nikipanda mingi vile mimi nataka hii sehemu yote, nataka niende kutafuta hiyo mashini ya kukata. Na hata kukata hiyo inakuwa rahisi ukienda kuuza, sababu ikikuwa mingi inakuwa mara moja. Hiyo kukata ndio iko shida kwa hii nyasi kwa watu wengi. Watu kwa sababu hapandi hii nyasi, akikata anataka akate mingi na ikauke, uende uweke kwa store mahali hapana nyesewa. Lakini watu wengi wanakata kidogo na kupatia ng'ombe. Sasa inawashinda kitamba toke huko, ingine imemea huko na ingine huko imeharibika.